Salamu pendwa, stori za leo jikoni ni jinsi ya kupika utumbo uliochanganyikana na mboga za majani, ni mtamu sana. Utauchemsha utumbo kama hivyo, kisha utauweka jikoni na hakikisha unakosha vizuri mafuta yake yajichuje. Kama hauna mafuta unaweza kuongeza mafuta tu. Kisha utaongeza kitunguu maji, kitunguu thomu pamoja na tangawizi kiasi na kuacha vichanganyikane mpaka viwe vilaini. Baada ya hapo unaweza kuongeza nyanya kiasi kama moja hivi, inategemea na wingi wa utumbo ambao uko nao. Pia unaweza ukaweka hoho au pilipili boga kama unayo. Mimi sikuwa nayo, kwa hiyo nikawacha. Kwa upande wa viungo niliweka oregano, nikaweka curry powder, nikaweka na chicken cube, bila kusahau mchuzi mix. Baada ya hapo niliongeza mboga za majani kama hivyo, ambayo ilikuwa ni majani ya maboga pamoja na mchicha. Kwa kuwa ilikuwa ni kavu, nikaongeza nazi kidogo sana. Nikafunika na kuacha hivyo kama dakika moja hivi na nusu au mbili. Nilipofunua niliongeza chumvi kiasi, nikaweka na green paste pamoja na nazi lile tui zito la kwanza. Nimeweka chumvi ya mwisho kwa sababu huwa unanywea ili mboga isizidi chumvi sana. Kwa jinsi nilivyouchemsha huu utumbo, nilichokifanya niliusafisha tu vizuri, sikukwangua kama watu wengine wanavyofanya. Zinapenda uwe wenyewe kama ulivyo. Niliusafisha tu vizuri, kisha nikaweka maji, nikaweka kitunguu thomu, nikaweka chumvi, nikaweka tangawizi na pia na soy sauce. Nikauchemsha ukachemkika vizuri, ukakauka kabisa, mafuta yakajichuja, ndio maana sikuongeza tena mafuta mengine. Lakini kama kwako hauna mafuta unaweza kuongeza mafuta kidogo. Baada ya hapo chakula changu kilikuwa kimekamilika, niliula pamoja na ugali kama hivyo unavyoona, nilienjoy sana. Mpendwa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na hata kucomment. Asante.